Timu ya taifa zote 24 zilizofuzu kwenda AFCON ya Ivory Coast zote zimepewa $1 million na CAF kwa ajili ya maandalizi, preparation.
Kila timu.
Zote. Shida waandishi wetu hamfanyi tafiti na hamsomi mitandao mikubwa ya CAF na nini. Kila timu imepewa $1 million ya preparation, almost ni 2.5 billion kwa kila nchi. Nchi ziko 24 zitakazoshiriki. Kule kwenye mashindano yenyewe Cote d'Ivoire au Ivory Coast, kila nchi imshiriki wachezaji wake na viongozi wake, yani staff pamoja na wachezaji wasiopungua 50 watahudumiwa for everything muda wote watakaokuwa Cote d'Ivoire. Umenielewa ndugu yangu?
Nakuelewa.
Bingwa wa mashindano haya atapata T shillings ni karibu bilioni 17, almost $6.8 billion bingwa
Kwa michuano hiyo.
wa michuano hii. Ukisoma mitandao mikubwa ya soka duniani wanasema tournament hii ndio tournament itakayoingiza faida kubwa kupita tournament yoyote ya football iliyopata kufanyika Afrika na ya kimichezo kwa ujumla toka ulimwengu umeumbwa. CAF wanatarajia kupata faida ya dola za Kimarekani $65 million. Nobody anajua, hatuambii watu. Kama timu ishapewa $1 million ambazo ndo hizi timu nakwenda Cairo. Kwanza katika mpira isichukuliwe hizo hela nyingi, labda kwa sababu nimetaja kwa tishili yani bilioni 2 na laki tano, sio kwamba ndo hela zinaweza zikatosha, lakini kwa preparation obviously zinatosha.
Zinatosha.
Mimi niko kwenye mpira najua, yani timu kwenda Egypt, gharama zake, hoteli, viwanja na kuna fee ya kucheza mechi labda na nini na something like that. Kwa hiyo kila nchi ilipo $1 million za preparation. Hizi ndio tunakwenda huku kuleta wachezaji, kuwalipia tiketi, wameenda sijui Zanzibar kidogo, wakaenda Egypt. Lakini kule timu inahudumiwa. Na ukivuka sio bingwa tu anapata dola milioni 6 na laki 8. Ukifika finali kuna hela yake, CAF unajua mtindo wao. Ukifika mshindi wa tatu, semi final, quarter final, second round. Hizi pesa tunazochangisha sikatai. Yaani sichukuliwe mimi nakataa au nawapiga vita wajumbe. Kwanza naunga mkono wote.
Wajumbe wote.
Wote. Sina shida na mjumbe yote pale. Shida yangu tunaenda kuchangisha pesa za nini? Yaani tunachangisha ili pesa zinaenda kufanya nini? Bonus. No way kwamba utoe bonus kutoka katika michango ya watu wakati CAF kule umeshasema ukifika tu labda raundi ya pili $1.2 million ndani.
Mzigo unaingia.
Kwa nini sasa tusiwaambie timu ya taifa, sikizeni wachezaji. Hapa sisi labda tutapata dola milioni 1.5 au dola milioni 2 au dola laki 8 tukiingia second round. Dola laki 4 yenu. Ndio tunavyofanya sisi.